Watu wote wakataharuki. Alafu Queen na Sara wakakimbilia kwenda kumwinua Juma, kisha wakamlaza katika kochi na kuanza kumpepea kwa kanga mpaka akapata fahamu, huku Tumaini akiwa amesimama ukutani kwa unyonge. Na hapo ndipo Amina alipoanza kusema, alafu jamani, mimi naomba niseme tu ukweli. Tangu nimefika hapa juzi nimekuwa nikimfuatilia Tumaini kwa ukaribu sana. Huyu mtoto ana mimba huyu sasa hivi huyu. Bi Fatma akasema, hata mimi nimekuwa nikihisi hivyo. Tumaini, una mimba wewe, si ndio? Tumaini akajibu kwa sauti ya chini sana,
Ndiyo mama.
Mariamu akanyanyuka katika kochi na kumgeukia Tumaini huku akimwambia na kulia,
Yaani Tumaini, mimi kuhangaika kwangu kote kule kupambana kwa ajili yako wewe, ili shemeji yako akusomeshe mdogo wangu, kweli leo hii unabeba mimba eh? Nimehangaika mimi kumshawishi marehemu mume wangu ili akutimizie kila kitu. Anyway, ni baba yako mzazi, sikatai, sawa, kwa sababu mama amesema, lakini haya sio matarajio yetu Tumaini, haya sio makubaliano yetu. Haya sasa, Mr. Othman ndio huyo ameshafumba macho marehemu mume wangu. Unadhani nani ataweza kukusomesha Tumaini katika hali kama hiyo eh? Niambie, ni nani ataweza kukusomesha wewe? Sasa mwenye hiyo mimba ndo atakusomesha. Naomba niambie, ni nani mwenye baba huyo mimba? Niambie baba mwenye hiyo mimba, Tumaini, niambie.
Tumaini bila ya kusita akamnyoshea kidole Juma huku analia na kusema,
Ni ya Juma jamani, nisameheni mimi.
Bi Fatma akashtuka na kunyanyuka kwenye kochi huku akiuliza kwa taharuki na kwa kuchanganyikiwa, Tumaini, unasemaje? Tumaini akazidi kulia huku akijibu,
Ni ya Juma mama, naomba nisamehe mimi, nisamehe mama.
Amina akasema kwa unyonge.
Tumaini mdogo wangu, kwa hiyo una mimba ya kaka yako? Mungu wangu we.
Amina akaketi kwenye kochi na kuinamisha kichwa chini katika hali ya unyonge sana. Wakati huo Mariamu analia kwa uchungu mno na kusema,
Wanangu, mnanivua nguo mimi jamani, mnanivua nguo wanangu, mbona mimi sijaolewa hivyo eh? Eh? Ni aibu gani hii mimi? Ni aibu gani hivi? Mnapeana mimba mpaka wenyewe ndugu jamani. Mr. Osman, mimi siwezi peke yangu hali. Siwezi. Mr. Osman, amka hata kidogo, unihurumie mimi mke wako. Nihurumie. Mungu wangu.
Mr. Jerry akashika tama kwa unyonge, huku Sara na Queen wanasikitika kwa ishara ya kutikisa vichwa, ikiwa watu wengine wote waliopo pale wamebaki wanashangaa. Muda huo nyumbani kwa Samadu, Vilio ndo vikawa vimetanda baada ya kuwa zoezi la kumuaga marehemu Babla kuanza. Samadu alipopita katika jeneza lile hakuweza kujizuia. Alimlilia sana mke wake na akadondokea jeneza lile kutokana na kupoteza fahamu, huku ikiwa Veronica hashikiki kabisa kutokana na uchungu wa kumpoteza mdogo wake Babla. Hivyo akawa analia na kulalamika kwa kusema,
Baba, umeniacha peke yangu mimi mwenzako. Nani atanishauri tena? Baba wewe, baba umeenda, baba wangu. Mimi sina ndugu mwingine jamani, sina ndugu mwingine. Familia yangu mmeenda, mmeniacha peke yangu. Mmeniacha peke yangu mimi Veronica jamani. Ui, baba umefuata baba na mama. Sasa mimi niko peke yangu mwenzenu jamani. Wewe baba, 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 wewe baba. Baba.
Muda huo nyumbani kwa marehemu Mr. Othman, mwanasheria Rozi akawa anaendelea kusoma usia kwa kusema, hivyo kwa ujumla naomba itambulike kuwa nina watoto 14. Baada ya kifo changu naomba Juma ndiyo awe msimamizi mkuu wa kampuni yangu ya Oasis. Pia Zuena, Keti, Haji, Nicholas, Joseph na Hemedi waache kazi katika ofisi walizoajiliwa ili wasaidiane na kaka yao Juma katika kuiongoza kampuni ya Oasis. Pia muweze kuwasomesha wadogo zenu Ivani na Silvester. Naamini kwa kuwa mumelelewa pamoja tangu mkiwa wadogo sana, basi umoja wenu utaiongoza kampuni vizuri. Pia hiyo kampuni ya Oasis Limited Company ndiyo mali pekee ninayowaachia nyie. Mali zangu nyingine zote zitaongozwa na mke wangu Mariamu kwa kusaidiana na watoto wangu wote 14. Tafadhali mke wangu, naomba kuanzia sasa uwapende Agnesi, Faraji, Farhani, Grana na Tumaini kama ambavyo ulivyowapenda watoto wangu wengine. Uwasimamie kama mama yao mzazi na kutegemea sana mke wangu. Naomba nirudie kukuomba msamaha na unisamee kwa kukuficha siri zote hizi. Pia uniombee msamaha kwa watoto wangu wote. Ninakupenda mke wangu Mariamu na ninawapenda watoto wangu wote. Asanteni. Maneno hayo yaliwafanya watoto wote 14 wa marehemu Mr. Othman kuanza kulia, hali iliyopelekea hadi Mariamu, Emi, Bi Fatma na Bi Mwanaidi kuanza kulia pia. Baada ya dakika kadhaa ndipo Mariamu akasimama huku akiwa ameshikiliwa na mdogo wake Amina. Alafu akaanza kusema,
Rozi, naomba nikushukuru sana mwanasheria kwa usia uliotusomea. Nimeelewa maneno ya mume wangu, na kuanzia sasa sina kinyongo na mtoto yoyote yule kati yenu nyie wote, kwa sababu nyie ndo watoto wangu na mimi ndo mama yenu mzazi. Nawapenda wote.
Hapo ndipo Farhani na Agnesi walipokimbilia kumkumbatia Mariamu, wakifuatiwa na Faraji pia Grana, kisha Tumaini, na wengine wote. Baada ya hapo mwanasheria Rozi akaondoka, na ndipo Mr. Jerry alipowataka watoto wote wa marehemu Mr. Othman kwa pamoja wakaungane na Samadu katika mazishi ya mke wake Babra ili waweze kumwombea msamaha marehemu baba yao kwa familia hiyo. Watoto wote 14 wakakubali. Hivyo wakatoka nje na kuingia kwenye magari matofauti tofauti, wakaenda kujumuika katika msafara wa magari mengine ya msibani kwa Babra, wakaelekea makaburini ambako taratibu zote za mazishi zikafanyika mpaka mwisho. Mara Samadu akawaona watoto wa Mr. Othman, jambo ambalo lilimfanya apatwe na hasira kali na kuanza kuwafukuza pale makaburini, huku akilia kwa uchungu mno. Watoto wa marehemu Mr. Othman hawakuwa na jinsi zaidi ya kuondoka kurejea nyumbani kwao, ambako mara baada ya kufika pale wakashangaa kukuta kuwa kuna mzozo mkubwa dhidi ya familia ya marehemu Mr. Othman, wakiwa wanataka ndugu yao azikwe kwa taratibu za dini ya Kikristo kwa sababu ndiyo dini aliyozaliwa nayo, huku Mariamu na familia yake yote wakiwa wanataka marehemu azikwe kwa taratibu za dini ya Kiislamu kwa sababu ndiyo dini aliyokufa nayo. Juma na Zuena wakawaambia wadogo zao kuwa wasijiingize katika upande wowote kati ya pande hizo mbili. Hivyo wakabaki kimya kuwatazama kuona mwisho wao. Wote wakaunga mkono wazo hilo, hivyo wakaamua kutochangia hoja hata moja kwa upande wowote ule, huku mvutano ukazidi kuwa mkali kiasi kwamba Haishiti na Arkama wakaamua kumuita Sheikh Saidi, huku Sara na Queen wakamuita mchungaji Joshua, hali iliyozidi kuongeza hasira kwa kila upande hadi wakafikia hatua ya kupigana kwa kuamini kuwa kila upande wao ndio wenye haki. Mwisho wake mwenyekiti wa mtaa Mr. Mtuka akaamua kuita polisi. Wakafika msibani pale kuzuia fujo, na ndo ikawa chanzo cha familia nzima kutokuwa na mamlaka ya kuchukua mwili wa marehemu Mr. Othman kule mochwari mpaka watakapoelewana na kukubaliana. Mvutano huo ukapelekea familia ya Mariamu na familia ya marehemu Mr. Othman kuwa chui na paka. Mvutano huo ukafika mpaka mahakamani ambako kesi ilisikilizwa kwa zaidi ya wiki mbili na ikaonekana kuwa familia ya Mariamu ndio imeshinda kesi hiyo. Lakini familia ya marehemu Mr. Othman hawakutaka kusikiliza, wakaendelea kung'ang'ania na kusimamia msimamo wao wa kutaka kumzika Mr. Othman kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kikristo. Hatimaye ikaamuliwa kuwa mwili wa marehemu Mr. Othman utazikwa kwa usimamizi wa serikali, na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Kisha familia ya marehemu Mr. Othman, yani Mr. Jerry, Sara na Queen, waliungana na watoto wa marehemu Mr. Othman katika kufanya sala ya mazishi kwa mujibu wa dini ya Kikristo, wakiongozwa na mchungaji Joshua.
Kisha watoto hao wa marehemu wakaungana tena na familia ya Mariamu, wakafanya dua kwa mujibu wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na Sheikh Said. Baada ya hapo, familia nzima ikaungana kwa pamoja katika kuwaombea msamaha Nicholas na Haji kwa wake zao, yani Jacqueline na Barkisi, mpaka wakahakikisha wamesamehewa. Na huo ndo ukawa mwanzo mpya wa familia hiyo bila ya uwepo wa baba yao mzazi Mr. Othman, ambapo Mariamu ndiye aliendelea kuwatunza, kuwaongoza na kuwasimamia watoto wote 14 wa marehemu mume wake Mr. Othman, katika kuhakikisha wanapendana, wanashirikiana, wanasaidiana na kutimiza ndoto zao. Msibani mwisho.